Hii ni Mtoro TV.
يا حضرة العلم هذا سر شرحه يطول الله. ذا سر ما ينضبط ما تحتمله العقول.
Na vijana hawa Madrasati Ali Badawi wakiwa wanaendelea hivyo na masharifu wakiwa ndio wanaendelea kushuka. Narudia mara nyingi kusema tu haya ni mahafali ya 17 na mwaka huu ukiwa ni mwaka wa kipekee kabisa 1444, masharifu zaidi ya 30 kuhudhuria katika mahafali haya ya Yaumul Badawi Day.
أين الجمال الذي نعجز عليه الحمول.
Tumsikilize sasa Ustadhi Muadhi anachokiongea hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa hapa tuko katika mti ambao tumesema ni mti wa kihistoria. Hapa palikisomeshwa wanaita kisomo chenye manufaa cha watu wazima, yani cha watu wazima, ili kinaitwa kisomo cha wenye manufaa. Watu siku hizi wanasemaga ngumbaro, lakini ngumbaro si jina zuri. Tunasema kisomo cha manufaa ndo walikisoma hapa. Shekhe alipokuja katika kufanya kwake daa hapa, watu walikusanyika kusoma, akatumia kile tulichoelezwa jana, udu ila sabili rabbika. Alitumia hekima alizokuwa nazo, mawaidha aliyokuwa nayo, akaingia hapa, kisha yeye akapenyesha kile alichotoka nacho, akawa kikisomesha hapa. Kwa hiyo ni sehemu ambazo pamoja na kusomesha kisomo kile, yeye alikuja akaingia akawa anasomesha. Baada ya yale akawa ameasisi hapa akasomesha, na watu kwa namna ya siasa aloitumia kuingia wakamwelewa na wakamsikiza. Mpaka leo hii tumetoka tuko tumefikia huku tulikofika. Mti mwaka jana ukapata jina alipokuja Al-Habib Said Ahmad Badawi Mwenyebaba, akasema mti huu uiteni Shajaratul Haq. Sitaki kusherehe ni kitu gani, kwa sababu alisema tu hivi akaacha, hakusema kwa sababu gani. Sasa sijitie mimi kwa nini unaitwa, nikaanza kueleza ni kitu gani. Alisema uiteni hivi, andikeni, uiteni. Ndio hii tukaiweka hapa Shajaratul Haq. Siwezi kuanza kueleza kwa namna ya mafuhumu zangu, labda hii ni Shajaratul Haq. Sitaki kujitutumua nikaeleza huko. Yeye mwenyewe anajua kwa nini aliuita hivi, ingawaje na mimi na mafuhumu zangu. Sasa siwezi kuanza kueleza zangu wakati si mimi niloita. Basi hapa tukifika, kwa sababu ni eneo la wafanyabiashara, ni eneo ambalo watu waendesha biashara zao na shughuli zao mbalimbali za uzalishaji, za namna ya kujipatia riziki. Tunapofika hapa, kwa utukufu wa mahala hapa na mti huu, huwa ilikuwa katika eneo hili sisi huwaombea Mwenyezi Mungu watu hawa. Mwenyezi Mungu kile wanachokifanya, basi Mwenyezi Mungu kwa baraka za eneo hili na mti huu, Mwenyezi Mungu akijalie kiwe na taufiki na Manufaa. Sasa tunapofika hapa, huwapa wao wakaendesha dua kwa ajili ya hawa wanaosubiana na maeneo haya na wafanyi biashara wote, na sisi pia sote tuliokuja hapa tuna haja zetu, tuna shughuli zetu, tunataraji dua zao. Basi mimi sivute maneno, nirudishe maiki kwao waweze kutuendeshea kile watakachotuendeshea. Akiamua kusema kwa nini alisema Shajaratul Haqi ni yeye.
Hunu mti tuliopa jina la Shajaratul Haqi, maana uwe ni mti wa kudhihirisha haki, na haki ni dini yetu. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqi, mtume wetu alikuja kwa uongofu na dini alhaq. Na hapa almarhum Sheikh Ramadhani alijiitia au aliingiza, akashirikiana na waliokuweko hapa, na yeye akatia lake, akatia chake, akaidhihirisha haki, ikastahiki hunu mti huo ni mti wa haki. Na ndiyo dasturi ya mtumi zitu kuzipa majina. Mtume alikuwa ndani ya nyumbani kwake pia, hata vyombo alikizipa majina. Hiki ni kihero, hiki ni kasa, hiki ni ngamia zake, huyu ni adhba, huyu ni kaswa. Kila kitu alikuwa kikipa jina, sababu kitu kikiwa hakina jina utafasiri mwenyewe tena kitu kileo kitu gani? Ni sunna kitu ambacho kwamba kina athari na kina tarikhi kupewa jina ili kisipotee. Kisha hiki chaandikwa, wanaktubu ma qaddamu wa atharahu. Hizi ni athari. Athari si nyayo tu, kila ulichokiweka duniani wewe cha athari. Wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, hii ni athari. Hatuabudu mti sisi, lakini watukumbusha umefanya kazi gani mti hunu, alikuweko nani hapa naye akafanya kazi gani. Alikuweko hapa tumjua juu ya kuwa walikuwa wako walioko, lakini na yeye aliweko na akafinika kwa athari yake ya kuitangaza haki mahala hapa. Basi tukapenda huu mti upewe jina, kwa sababu kila kitu huwa kina jina. Bila jina chochote hakitambulikani. Ukimwambia nenda kwa ukataka jambo fulani, atakuuliza kwa nani? Lazima umpe jina. Nenda kafanya kitu fulani, wapi? Mahala fulani. Kila kitu kiwe na jina. Na huu mti ni tarikh. Basi inshallah uwe ni mti wa haki, shajaratul haqi. Tutasoma zile sura tatu sisi, wal asri na liilafi Quraish na qul a'udhu birabbil falaq. Hizi ulama wametuambia ni sura tatu, hamuna qaf, hamuna kaf. Kuna qaf pipa ile nene, kuna na kaf nyembamba. Sura tatu hizi hazina kaf ile nyembamba ile. Sura za Qur'ani zote ni 100 na ngapi? Na 14. Zote zinazo qaf ile nene ile, kaf pipa. Lakini hizi sura tatu zina sura zote 114 zinazo harufu ya kaf. Sura kaf, kafu mswaki ile mwembamba. Ila sura tatu hizi hakuna kafu nyembamba, lakini iko kafu nene. Basi wenyewe ulama kwa jitihadi yao na istiqrai yao na mujarabati, kuna zitu zingine ni mujarabati, hazikuwa hadithi wala aya. Salamun qawla min rabbir rahim, salamun qawla, waona raha.
Hufaa. Na hii salamu qaula min rabbir rahim kwa hakika ilikisomwa katika Yasini mara 41. Walikisoma mara ya kwanza wakisikilia salamun qaula min rabbir rahim, hurudi wakaanda tena Yasini. Wakisikilia salamu qaula min rabbir rahim wakafanya mara mbili, wakaanda tena Yasini. Wakisikilia salamun qaula min rabbir rahim wakaileta mara tatu, wakaanda tena. Wakifika wakaleta mara nne, wakaanda tena. Wakifika wakaleta salamun mara tano, mpaka mara 41. Lakini sisi tumetotosheka na tatu tu, salamu qaula min rabbir rahim, salamu. Na ukitoeta si lazima, si tatizo, na ukileta ni hiyo, tuona raha wenyewe na tutarajia yale walioyaweka, na sisi tupate zile mujarabati. Haya mambo yamejaribiwa. Kuna dua nyingine ni mujarabati, walijaribu watu wakaona kupata, zikawa zatumika. Na hunu ni mti umefanya kazi, wamekuwa wenye kufanya kazi, imepatikana haki, basi tutaraji na sisi tuishike hii ni haki, tuitangaze. Tusije kuwa ni mti tu wa haki basi, la haki na sisi tusimame kuitangaza haki. Na tutasoma sura tatu hizi. Mwenyezi Mungu awape baraka, sio watu wa mtaa hunu tu, bali sote tuenee hata ulimwengu mzima, lakini katika mahala hapa atuhifadhi, atupe afya, atupe uzima, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wal asri innal insana lafi
لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر
Allahumma ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dhal quwwati al-matin wa ya rahim al-masakin wa ya arhamar rahimin ya qarib ya mujib ya mu'ti la tubti. Allahumma bihaqqi tarihim wa ahliha iqdi al-hawaij kullaha bifadli bismillahir rahmanir rahim wa bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Na jina lina athari, hata niongeze tena, na likiwa ovu jina hubadilishwa, na Mtume alibadilisha maina ya watu kadha wa kadha. Inasemekana siku moja chalipita kisichana, inasemekana ni cha Umar bin al-Khattab, wallahu aalam. Tulitakalo ni kwamba alipita kisichana, Mtume akamwambia taali taali, ndo wewe waitwa nani? Akamwambia mimi naitwa Asia, chenye kuasi. Kuna mtu aitwa chenye kuasi? Mtume akamwambia la, anti Rashida, wewe ni uliongoka. Yatukuweni haya ni elimu hizo, umefahamu? Mara pili alikuja bwana, Mtume akamuuliza wewe nani? Akamwambia mimi naitwa Hazan. Hazan, Hazan yani mgumu, mimi naitwa mgumu. Salala. Kuna mtu aitwa mgumu? Mtume akamwambia la, anta sahlu, wewe ni sahli, yani mlaini, sio mgumu. Ule akamwambia hapana. Amwambia Mtume hapana, siwezi kubadilisha jina nilipewa na baba yangu mimi. Wewe una baba mbele ya Mtume? Una baba mbele ya Mtume? Annabiyu aula bilmuminina min anfusihim. Basi wale watu wa mjini kwao kule watuambia daima kwetu kulikuwa kugumu, hata mimea ilikuwa migumu, hatupati chochote katika. Tunaye ndugu yetu mpaka leo uhai mzima, aitwa Profesa Abdul Ghafur. Abdul Ghafur profesa. Yeye kila siku akaniambia mimi ni mkubwa wako, niliwahi kupelekwa kwa baba yako. Huyu Abdul Ghafur bin Saleh bin Hamid, maarufu kwetu, profesa.
Katika Maalim Saidi hao alikuwa na tetemai, sisi tuziita tetemai kutokana na vipele pele mwili mzima pele hivi kama tetekuwanga. Amekwisha kumfanyia dawa babake na watu wake, hajaona raha. Akachukuliwa akapelekwa kwa mwenye Badawi, akawauliza huyu mtoto mwamuita nani? Akamwambia sisi tumuita Gaid, maina ya Kimanga ile. Mtume ni mtume, ulama warathatul anbiya. Habib Ahmad mwenye Badawi akamwambia mbadilisheni jina huyu, muiteni Abdul Ghafur, muiteni. Basi kati ya Fatiha akamfanyia dua, hakuna kupakwa dawa, hakuna chochote, akapona. Yale maina pia yana athari. Ndio Mtume katuambia chaguani majina mazuri. Haya, inshallah na sisi tumeuita huu mtu wa haki. Wapi? Hatwendeni ziara. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam.
Sasa tutatoka hapa tutaenda katika ziara la mzee wetu, mzee ambaye ndo katoa eneo lote la markazi ya Madrasatu Ali Badawi kule juu, takriban eka 4. Naye alitutoka baada ya Sheikh kufariki, lakini mwaka jana msafara huu ulipokuja, tulikofika hapa tukaomba naye tukamzuru. Wao wenyewe wakatuambia huyo ana haki ya kufanyiwa ziara. Basi tutatoka hapa tutamzuru yule, kisha tutakuja kuhitimisha ziara yetu katika kaburi la shekhe wetu, mlezi wetu ambaye ndo katuunganisha na mwenye hadhara hii, Sheikh Ramadhan.
Mtazamaji, tukiwa tunahitimisha hivi kituo cha 4 hiki, tunaelekea sasa kituo cha 5 katika mmoja wa watu ambao wametoa eneo kubwa sana kwa ajili ya Madrasati Ali Badawi. Hii ni Mtoro TV.
Hii ni Mtoro TV.